Mandhari nzuri ya asili na yenye haiba yake. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, leo tupo katika kituo cha Practical Permaculture Institute Zanzibar, na lengo la kuweko hapa ni wakulima ambao wamejiwekeza kwenye kilimo hai kupata elimu, taaluma na faida ya kilimo hai. Utaona mengi kuhusiana na kilimo hai na kujifunza wewe kama utakuwa uko tayari na hichi kilimo hai. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho kupata mengi hapa maeneo ya Practical Permaculture Institute Zanzibar.
Tukiwaambia kwamba hichi ndio kilimo cha kisasa. Sasa wale kule waliotuletea hichi ndio kilimo cha kisasa, tumia mbolea, tumia madawa ya magugu, tumia hiki, wao wana mikakati mikali sana ya kuhama, na wanapohama wako tayari hata kufidia. Kama wewe ulikuwa unazalisha kwa conventional, unatumia mbolea, unatumia madawa, wao wanakuambia hama, tutakupa pesa kwa kuhama. Sasa sisi ardhi yetu ilikuwa bado nzuri, tuna nafasi ya kuendelea, sisi hatuendelee. Na hamna kitu ambacho kinaniuma zaidi kuona kwamba sisi sasa hivi tumekuwa ni soko. Ni soko la kununua vile viatilifu, hizo pembejeo zao ambazo kule kwao hazimekosa soko. Watu kule kwao wameamka. Watu kule kwao, jumuiya ambazo zinahusiana na swala zima la kilimo hai zina nguvu sana. Zikisimama zikisema sitaki hicho kisiwepo, basi kinaondoshwa. Wale walaji wakipinga, wakulima watazalisha. Lakini walaji wakinyamaza kimya, wakulima wataendelea wanavyoendelea, wanavyofahamishwa, wanavyofanya kila kitu.
Kwa haraka haraka tu. Pumba inakuwa mara mbili ya machapi na kinyesi cha ng'ombe. Cha mbolea hii ni mbolea ya nyungunyungu, earthworm, sawa. Kwa hiyo hii ni mbolea ya nyungunyungu, ni mbolea moja nzuri sana hii. Ukiangalia hapa nakuta hichi ni kinyesi cha nyungunyungu. Hichi ni kinyesi cha nyungunyungu.
Yumo humo
Wengi kweli
Nitaonyesha. Hichi ni kinyesi cha nyungunyungu.
nyungu nyungu.
Kwa nyungunyungu yeye anakula zile nani hii yale mabaki mabaki yale, hichi ndio kinyesi chake. Kinyesi kilaini sana kizuri. Wenyewe wapo hapa chini, kuonyesha kidogo.
Leo tupo hapa Msonge baada ya kuita wadau wakulima ambao zaidi ni wale maafisa wastaafu ambao tunajua hao wameingia kwenye kilimo hai. Tumewaita hapa kuja kujadiliana jinsi gani ya kushirikiana na kuweza kutoa taaluma ya kilimo hai, waendelee wakatekeleza mashambani kwao, kwa vile tuna imani kwamba uwezo wanao na wana mashamba wamejikita vizuri, uwezo wa kufanya kazi. Kwa hivyo hawa hahitaji ile elimu kama ile wakulima wa vijijini kukaa nao pale muda mrefu. Hawa ni kutoa maelekezo, fanya hivyo na hivyo kafanya. Kwa hiyo tumeita hapa tujadiliane jinsi ya uzalishaji, kuelewa swala la masoko, kufahamu tutashirikiana vipi na way forward, tufanye nini ili tufanikishe kilimo hai Zanzibar.
Nimepata mwaliko huu kutoka PPIZ kupitia taasisi inaitwa Zoe. Katika ziara leo mimi nimejifunza mambo kadha wa kadha ambayo nilikuwa siyafahamu. Mathalan, mfano, nilikuwa sifahamu kama nyungunyungu wanatengeneza mbolea. Na nyungunyungu mimi nilichokuwa nafahamu ni kama chambo cha samaki watu waenda kuvua baharini kule. Kumbe unaweza kutumia nyungunyungu kutengeneza mbolea ya compost kwa ajili ya kukuzia mimea katika nasari. Na baada ya hapo ni kingine nilichojifunza ni kuhusu shamba la kilimo hai linatakiwa liweje. Ukifika sehemu kaambiwa hapa ni shamba la kilimo hai linaonekana vipi? Mfano kama hapa tulipo PPIZ, shamba lina fence. Tumefahamishwa faida za kuwa na fence katika shamba. Vile vile tumeona kwa jinsi gani shamba halitaki kuwa na plastic materials au nylons au kuchomwa moto. Hivyo sijaviona mimi hapa.
Kwa kweli kilimo hai ni msingi wa maisha bora, kuepukana na maradhi mbalimbali. Kwa hivyo ziara ni muhimu sana, kwani tunapata maelekezo juu ya namna ya kutumia vitu ambavyo havina chemical. Tumeona hapa hata nyungunyungu unaweza kufanya mbolea. Kutokana na mbolea ya nyungunyungu ina faida kubwa bila kutumia mbolea ya chemical. Vile vile tumeona namna gani unaweza kukuza mmea kwa kutumia EM au Mokash.
Na mambo ambayo yanakataza au ambayo hayahusiani na chemical. Kwa kweli hapa taaluma nzima katika hii taasisi ya kilimo inazungumzia swala zima la kutumia au kuepukana na chemicals katika miili yetu, kwa sababu ni sumu ambayo inaharibu afya zetu.
Kutoka maeneo ya Practical Permaculture Institute Zanzibar, kwa siku ya leo hatuna la ziada, ila matumaini yangu ni kuwa umejifunza mengi kuhusiana na kilimo hai, vile vile umepata kujua changamoto zake, faida zake na jinsi gani kilimo hichi kinaweza kuwa endelevu na kuleta faida na manufaa pia. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV, nikutakie siku njema. Kwa heri.